Sitaki niongee sana, bali nataka Trump aongee, alafu mimi nitakuwa nafafanua. Ndugu zangu, niliwaambia hii dunia kuna watu wamejimilikisha na wana uwezo wa kufanya jambo lolote na wasiulizwe na mtu. Msikilize Trump akisema wataitawala Venezuela. Msikilize kwanza sentensi yake hiyo.
We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years. So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. We want people We can't take the chance that someone else takes over Venezuela that doesn't have the good Venezuelan people in mind. And as we're going to stay until such proper transition can take place. So we're going to stay until such time as we're going to run it essentially until such time as a proper transition can take place.
Kwa kifupi amesema hivi, tutaitawala Venezuela mpaka tumpate mtu sahihi anayeendana na mambo yetu. Hicho ndicho Kiswahili sahihi cha alichokisema Bwana Trump. Wameshamtoa rais wa nchi, wao ndio wamiliki wa nchi kwa sasa. Kwa hiyo wataiendesha ile nchi mpaka pale watakapompata mtu sahihi. Kuna mtu atajiuliza, je, ikitokea na watu wengine sijui wanajifanya? Sikiliza alichokisema. Kama atatokea mtu anajifanya anataka kwenda kinyume na Wamarekani, atafanywa kama Maduro alivyofanywa. Sikiliza alichosema Trump.
All political and military figures in Venezuela should understand what happened to Maduro can happen to them, and it will happen to them if they aren't just, fair, even to their people.
Tafsiri ya hiyo sentensi fupi ni kwamba kila kinachofanywa ndani ya Venezuela ni lazima oda inatoka kwa Marekani. Yaani kwa sasa Venezuela inatawaliwa na Marekani. Sitaki niongeze maneno. Mmesikia wenyewe alichokisema Trump. Wanaiendesha ile nchi, wataitawala ile nchi mpaka wampate mtu sahihi anayeendana na matakwa yao. Swala la mafuta amesemaje? Msikilize mwenyewe, mimi nitakufafanulia.
As everyone knows, the oil business in Venezuela has been a bust, a total bust for a long period of time. They were pumping almost nothing by comparison to what they could have been pumping and what could have taken place. We're going to have our very large United States oil companies, the biggest anywhere in the world, go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, the oil infrastructure, and start making money for the country.
Kwa kifupi amesemaje? Biashara ya mafuta ndani ya Venezuela ilikuwa imekufa. Kwa hiyo sisi wa Marekani tutakwenda, tutajenga miundombinu bora kabisa ya mafuta, tutayavuna mafuta na tutaanza kufanya biashara kwa faida ya wana Venezuela and start making money for the country. Yaani Wamarekani watachukua pesa zao, watakwenda kujenga miundombinu bora kabisa ya kuvuna mafuta ya Venezuela na yale mafuta yatauzwa kwa faida ya wana Venezuela. Malaika akashuka kutoka mbinguni kuwasaidia wana Venezuela. Huwezi kutengeneza picha kama hiyo. Ndugu zangu, nikiwaambia hii dunia ni ya watu, huwa mnielewage. Yaani kuna watu wamejimilikisha hii dunia ni yao, wanaweza wakafanya jambo lolote na huna pa kushtaki. Huyo ndio baba wa Amerika. Hayo yote tuliyajua kwa sisi wenye akili kubwa, lakini sasa iko sababu kubwa kabisa ambayo nimekuwa nikiwaimbia nikawaambia, kwa hali ya dunia ilikofikia ni lazima Marekani arudi aitawale Amerika yote kwa usalama wake. Na Trump amesema maneno hayo kama nilivyowaambia, msikilize mwenyewe.
America will never allow foreign powers to rob our people or drive us back into and out of our own hemisphere. That's what they did. Furthermore, under the now deposed dictator Maduro, Venezuela was increasingly hosting foreign adversaries in our region and acquiring menacing offensive weapons that could threaten U.S. interests and lives. And they used those weapons last night. They used those weapons last night, potentially in league with the cartels operating along our border. All of these actions were in gross violation of the core principles of American foreign policy, dating back more than 2 centuries. And not anymore. Monroe Doctrine, we sort of forgot about it. It was very important, but we forgot about it. We don't forget about it anymore. Under our new national security strategy, American dominance in the Western Hemisphere will never be questioned again. Won't happen. So just in concluding, for decades, other administrations have neglected or even contributed to these growing security threats in the Western Hemisphere. Under the Trump administration, we are reasserting American power in a very powerful way in our home region. And our home region is very different than it was just a short while ago. The future will be, and we did this in my first term. We had great dominance in my first term, and we have far greater dominance right now. Everyone's coming back to us. The future will be determined by the ability to protect commerce and territory and resources that are core to national security. These are core to our national security.
Alichokisema Trump hapo ndio kile Putin anachokisemaga kwa Zelensky. Sihitaji watu ambao wanahatarisha usalama wangu ufanye nao urafiki. Yaani hiyo paragrafu aliyoisema Trump hapo, tafsiri yake ni kwamba ni yale Putin anayomwambiaga Zelensky. Sasa kwa kauli hii ya Trump amemwambia Putin hivi, chukua Ukraine, chukua Poland, chukua Latvia, chukua Estonia, chukua Georgia, irudishe Soviet. Ndugu zanguni, Mungu awape maisha mengi. Kama sio leo, kesho, kesho kutwa, kuna kizazi kinakuja huko nyuma cha Kirusi kinairudisha Soviet. Mimi nawaambieni kwa maneno haya ya Trump yatafundishwa watoto wa Kirusi na yatawaingia watoto wa Kirusi. Soviet itarudishwa. Sisi tupo, labda Mungu atupe miaka 20 mbeleni, lakini nataka niwaambieni Soviet itarudishwa kwa kauli hii ya Trump. Ulaya wajiandae. Ndugu zangu, niliwaambia China ataachiwa Asia yake yote, Urusi ataachiwa Ulaya yake yote, Marekani ndo amerudi kwenda kuwatuliza wale ambao walikuwa wamtii. Na kihali halisi lazima tuangalie kwa jicho la tatu, kama vile labda ka Venezuela kalikuwa kanatengenezwa kawe tishio kwa Marekani, kwa sababu ka Venezuela kana mafuta, ka Venezuela kana eneo kubwa. Kwa hiyo it was possible to build Venezuela militarily to conquer America in some days to come. Lazima unaweza ukatengeneza hiyo picha, yaani kama vile ka Ukraine kalivyokuwa kanatengenezwa na NATO, ndivyo labda China na Urusi walikuwa wanaitengeneza Venezuela. Dunia iko kwenye balance of power. Yaani hapa Waafrika tukiamka ndipo tunapojikomboa. Yaani Waafrika tukiwa na akili hapa hapa au masuperpower wanapogombana ndipo tungefanya mambo yetu. Nini cha kujifunza? Kwanza kabisa mimi narudi pale pale. Bila kuzungumza lugha moja hatuwezi kutengeneza nchi yetu as a superpower. Wairani wameshajikomboa. Ni swala la muda tu. Wairani ni dhahabu inayochemka, ikipoa tu tayari inaenda sokoni. Yaani Irani ni superpower, usipoteze muda. Kwa hali hii alichokisema Trump kwamba swala la usalama wa hemisphere yake should not be questioned. Yani linapokuja swala la usalama wa American hemisphere halihitaji discussion. Kwa nini linapokuja swala la usalama wa Russia katika hemisphere yake hahitaji discussion? Kwa nini linapokuja swala la usalama wa China hahitaji discussion? Tusiongee sana. Bwana Trump amejisifia walivyofika Venezuela wakakatakata umeme. Ameongea vitu vingi ambavyo basically ni kama simba kumrukia mbwa. It was so easy military building up and stuff like. Sisi tulikuwa tunataka jibu. Je, Marekani itaitawala Venezuela? Ndio. Marekani itanyonya mafuta? Ndio. Itayamiliki kabisa, ni ya kwake.
Marekani ataimiliki Amerika nzima. Hilo ndilo jibu lisilotakiwa kuwa na discussion zaidi. Dunia hii kuna watu wamejimilikisha, ni yao, wakiamua la kwao hakuna wa kuwazuia. Tujikumbushe 1800 Ulaya waligombana wenyewe kwa wenyewe kipindi wanaigombea Afrika, wakatulia, wakakaa mezani, wakagawana Afrika. Hii 2026 dunia nzima watagawana watu watatu. Ndugu zangu, huku duniani kuna watu wenye nguvu na wanaamua mambo yao kwa faida yao. Amini hicho ninachokuambia na ukifanyie kazi. Watanzania, tuelimike na tujiandae kuandika katiba yetu tukiwa na uhuru wa kutisha, with no pressure. Tushajua waliokuja kwetu ni Urusi na China. Hawa hawapendi kuingia sana serikalini, lakini hawa watu wanapita kwenye mizizi na kwenye misingi iliyotengenezwa na wakina Marekani na Uingereza na Ufaransa, kwamba tengeneza taifa lisilojiweza ili ulitawale. Tuambie serikali hivi, tunaijua dunia iko katika multipolar world order. Tuandike katiba ya kuimiliki nchi yetu na sio katiba ya kumilikiwa na mabepari. Nchi yetu haiko katika geopolitical strategic location kama ilivyo labda Venezuela au Ukraine au Taiwan, kwamba lazima ufanye maamuzi kwa faida ya mkubwa fulani. No, tuko kwenye zoni ambayo tukijitambua tuna watawala waliotuzunguka. I'm telling you, yani tukijitambua tukaandika katiba ambayo inaeleweka, waliotuzunguka wote watatusalimia. Watanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.